Ni nani mwanzilishi wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya na vyeo vyake ni vipi?
Mwanzilishi wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ni Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, Masihi na Imam Mahdi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu chini ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja mwaka aliozaliwa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam.
Mwaka aliozaliwa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ni tarehe 14 Shawwal 1250 sawa na tarehe 13 ya mwezi wa pili 1835 AD.
Baada ya kifo cha Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, kazi zake zilirithiwa na ukhalifa, na wapo makhalifa wangapi wa Masihi aliyeahidiwa wataje?
Hapo makhalifa watano wa Masihi aliyeahidiwa nao ni Hazrat Alhaji Maulavi Nuruddin Barelvi radhiallahu anhu, Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmadi radhiallahu anhu, Hazrat Mirza Hafidh Nasir Ahmadi rahmatullahi alayhi, Hazrat Mirza Tahir Ahmadi rahmatullahi alayhi na Hazrat Mirza Masroor Ahmadi ayadahullahu taala bin Nasir Haziz.
Televisheni ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya inaitwaje na ilianzishwa mwaka gani?
Televisheni ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya inaitwa Muslim Television ya Ahmadiyya, yani MTA, ilianzishwa mwaka 1992 katika ukhalifa wa nne wa Hazrat Mirza Tahir Ahmadi rahmatullahi alayhi.
Taja makhalifa waliowahi kuja Tanzania na mwaka gani walikuja.
Makhalifa waliowahi kuja Tanzania ni wawili tu, Hazrat Mirza Tahir Ahmadi khalifa wa nne rahmatullahi alayhi na Hazrat Mirza Masroor Ahmadi ayadahullahu taala bin Asil Hadhithi khalifa wa tano mwaka 2005.
Tuambie siku muhimu tatu ambazo Jamaat Ahmadiyya huadhimisha kila mwaka.
Siku ya Masihi aliyeahidiwa tarehe 23 ya mwezi wa tatu, siku ya mwana aliyeahidiwa tarehe 20 ya mwezi wa pili, siku ya ukhalifa ambayo ni tarehe 27 mwezi wa tano.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.